Makamu wa kwanza wa Rais mstaafu wa serikali ya Zanzibar ambaye pia ni mshauri mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad, yeye na mke wake wamekabidhiwa vitambulisho vyao vya Uzanzibari ukazi. Akizungumza na waandishi wa habari baada ya makabidhiano hayo yaliyofanyika nyumbani kwake Chukwani nje kidogo ya mji wa Zanzibar, Maalim Seif alisema.
Kwanza niseme kwamba kweli nimekabidhiwa leo kitambulisho cha Uzanzibari mkazi, sio Zanzibar, Uzanzibari mkazi, na nawashukuru idara inayohusika wamenipa heshima ya kuja hapa nyumbani na kunikabidhi. Lakini niseme kwamba idara hizi ambazo zinahusika na kusimamia haki na utoaji wa haki lazima wazingatie kwamba katiba ya nchi inasema ni marufuku kwa mtu yoyote au kikundi chochote kubaguliwa. Kitendo ambacho tumekishuhudia tangu uanzishwaji wa kutoa vitambulisho hivi vipya ni kwamba inaonekana kuna mkakati maalum ambao nia yake ni ovu, ni nia ovu. Nia yake ni kuwapunguza wapiga kura, hasa wale ambao wanaonekana au wanasadikiwa kwamba wanaunga mkono upinzani. Pemba wamemaliza, lakini taarifa nilizonazo kwa mujibu wa takwimu zetu, wananchi zaidi ya 50,000 hawakupewa vitambulisho hivi. Manake nini? Manake hawa sasa hivi unafanya wasipige kura, unakosesha haki yao ya kupiga kura. Lakini vile vile la pili nalosema ni kwamba hakukuwa na sababu yoyote ya kutoa vitambulisho hivi vipya. Hakukuwa na sababu yoyote. Na inavyoonekana ni kwamba vitambulisho vya zamani wanasema visitumike kujiandikisha, lakini mbona kwenye mambo mengine kitambulisho hicho hicho kinatumika? Kwa nini iwe ni kupiga kura tu, kwa uchaguzi tu? Sasa hii ni hujuma, hujuma inayofanywa dhidi ya demokrasia katika nchi, dhidi ya kutoa haki kwa wananchi. Na inaonekana ni mkakati uliofanya makusudi waanze Pemba, ambao wanaamini kwamba kuna wafuasi wengi wa upinzani, ili wajue kiasi gani wamepunguza, warekebishe Unguja ili wapate watu wengi wao CCM. Kwa unasema wito wangu kwa idara zinazotoa haki, wana wajibu wa kutekeleza sheria pamoja na katiba za nchi. Waachie CCM wavuruge sheria, wavuruge katiba. Lakini hivi ambavyo ni taasisi za umma, idara hii ni taasisi ya umma, si taasisi ya kisiasa, si taasisi ya Chama cha Mapinduzi. Hawapaswi kuongozwa na matakwa ya wanasiasa. Lakini inavyoonekana ni kwamba wanaongozwa na matakwa ya wanasiasa. Tumeshuhudia hata hapa Unguja, katika maeneo ambayo wanasadiki kwamba kuna wafuasi wengi wa Chama cha Mapinduzi, hakuna matatizo watu kupata vitambulisho.
Lakini kama eneo ambayo yanasadikiwa kwamba wanaungwa mkono wapinzani, ndio hizi figisu figisu zimekuwepo. Watu wengi nako ukienda kaskazini wameachwa, kaskazini A na kaskazini B. Lakini walipoanza magharibi tumeona jimbo la Mwera hakukuwa na tatizo hata kidogo. Na ukweli kwamba inaonekana kuna watu waliletwa kuandikishwa, lakini siku ya kutoa vitambulisho hawapo. Wameitwa majina yao mara nyingi, na si wachache, ni wengi. Kwa hiyo nasema CCM wanaofanya uradi huu, wao wanavyoamini watawasaidia kupata ushindi kwa mbinu hizo. Lakini nasema hilo walisahau. Wazanzibari washachoka na Chama cha Mapinduzi. Nitoe wito kwamba kila mmoja aliyeandikishwa apate kitambulisho chake. Dr. Shein, tunakwambia kwamba kuna watu wengi Pemba 50,000 wameachwa. Hasa mwisho wake yote Wamarekani wanasema the buck stops at the top. Haki itendeke, kila mmoja apate.
Na kuhusu kadhia CCM kutaka kupeleka mswada wa kuzuia wagombea ambao hawajafikisha miaka miwili katika vyama vyao, Maalim Seif ametoa ufafanuzi.
Lakini inathibitisha kwamba CCM wamechanganyikiwa, hawajui wanalolifanya. Walipojiweka kwenye madaraka kwa nguvu 2015 walidhani kwamba miaka mitano ni mingi haitokwisha. Sasa wanaona miaka mitano imemalizika, na umeona kwamba kwa sababu wananchi angalau walitarajia basi mshachukua madaraka kwa nguvu, fanyeni mambo tuone. Fanyeni mambo ambayo yananufaisha wananchi. Lakini nini tunashuhudia miaka mitano hii? Wizi, rushwa ambayo haina mipaka. Hata hivi huu mradi huu wa kutoa vitambulisho vipya vile vile kuna maslahi ya watu, watu wamevuna hapo. Kwa hivyo serikali hii iliyojiweka madarakani kwa nguvu, maana yake ni kwamba wanaona jamii ishawakataa, Wazanzibari washawakataa, na wanaona kwa Zanzibar chama chenye nguvu ni ACT Wazalendo. Wenyewe katika vikao vyao wamesema kwamba yote wanayofanya kupunguza wapiga kura, kufanya kila kitu, haijawasaidia kitu. Mambo katika uandikishaji kwao ni mabaya. Kwa hivyo wakaona sasa njia pekee ni kukizuia au wanachama wa ACT Wazalendo Zanzibar wasiwezi kugombea. Mimi nasema tusubiri tuone hoja ipite, maana kisha hoja ishapita, maana yake sasa serikali itatoa mswada kutekeleza hiyo hoja na sheria hapo itatungwa. Hasa tunasubiri tuone, lakini niseme kwamba wasitumie nafasi zao walizopora kuvuruga nchi. Wanaivuruga nchi. Nchi hii sasa hivi iko katika hali tete, au wanataka makusudi litokee fujo ili wao waendelee na madaraka. Hilo walisahau. Kuna watu ambao wamefanya mabaya sana katika nchi, wametuibia sana, wametuibia sana katika nchi hii. Sasa hao ndio wanarapa hii Hamza si Hamza, Hamza kaambiwa nenda, na yuko mtu namjua kabisa ambaye alisimamia hili. Hawa waliosimamia hili hata wake zao wamejithibitisha, wanametoka wazi kabisa, wanasema kwamba hoja ina maana, ingawa ni private, lakini Ina maana kubwa. Maana gani iliyopo? Kwenye watu haki yao, ndio maana yake. Kwa hivyo nasema ni wasihi tena sisi wasiitie nchi katika vurugu. Msidhani kwamba mtawakata wafuasi wa ACT Wazalendo wote mubaki nyinyi na vibaraka vyenu ndio mfanye uchaguzi, pakaona uchaguzi hapa. Kwa hivyo mimi natahadharisha tu, wekeni maslaha ya nchi mbele kuliko maslaha yenu wenyewe.